Baba huyo amependeza na suti yake.
Kwanza kwa hicho kiitikio. Ndugu zangu, natambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Mbeya Vijijini, katibu tawala, mkurugenzi wetu mtendaji ambaye kwa kweli unafanya kazi nzuri sana. Mungu akubariki sana. DT, mzee wa Mwenge, dada yangu, lakini bila kumsahau MC. Nini ile imenitoka kidogo? Midomo FC. Yes. Naitwa Solomon Itunda, mkuu wa wilaya ya Mbeya. Kipekee kabisa naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ratiba sikuwa nayo, lakini kule mbinguni Mungu alikuwa ameshaandika kuna siku nitakutana na Midomo FC pamoja na vijana wetu hawa ambao wamefanya kazi nzuri kule Tanga. Mkurugenzi, nakushukuru sana kwa kunipa mwaliko huu. Nimefarijika sana. Nimeenda Tanga, lakini nimesikia kutoka kwa ndugu yetu ambaye aliongozana na vijana wetu hawa kwamba tulicheza na timu fulani tukashinda, timu ya Kibaha tukashinda, timu fulani tukashinda. Imenifariji sana. Mimi nafahamu kwamba kwa haya ambayo umeyasema hapa kuna maeneo madogo madogo tu ya kuweka sawa, na umesema hapa kwamba huko nyuma hamjawahi kwenda, hamjawahi kushiriki, lakini chini ya uongozi wa mkurugenzi mtendaji kwa mara ya kwanza mmeshiriki na mmefanya vizuri, na ameahidi kwamba ili kuondoa ile sintofahamu na kuacha Midomo FC, sasa anaenda kununua Costa. Na mimi DT yuko hapa na kusisitiza, naunga mkono hoja na natoa na maelekezo kwamba ingizeni kwenye mpango mnunue michezo. Ni sawa tu na sekta nyingine. Ndio maana hata kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya 25-30 na ilani nyingine zote zilizopita vipo vifungu vinavyoelezea namna serikali itakavyosimamia vipaji vya vijana wetu ili kuongeza kipato kupitia sekta ya michezo. Sisi tumeshuhudia wakina Ronaldo ni mabilionea. Ukiona vyaelea jua vimeundwa. Kwa nini? Kwa sababu waliwekeza zaidi kwenye nini? Michezo. Vivyo hivyo ndivyo serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake imeamua, na hata Mheshimiwa Rais amekuwa mfano wa kuigwa kwenye eneo hili, na nimemwona mkurugenzi na DT mmepita humo humo kwamba kila goli shilingi 50,000. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kupongeza sana mkurugenzi, lakini pia kuwapongeza vijana wetu hao, lakini kubwa kuliko yote kuandaa hii karamu. Mngeachana tu. Haya mambo hayafanywi na kila kiongozi, yanafanywa na kiongozi ambaye anajua nini maana ya mahusiano na wasaidizi wake. Na mimi kwa hili ulilolifanya, hata kama sio leo kwa sababu tuna mambo mengi hapa katikati, lakini nitaomba na Midomo FC nao wawe na watafutiwe hizi nguo hizi. Lazima tawaandalia karamu alafu nitawaalika pamoja na nyie hii timu yetu tukae pamoja. Lakini na Midomo FC nao wawe na uniform, wafanane na hawa wengine. Hata nyie pia, hata mimi sasa suti nitaiweka pembeni. Hii kaunda suti nitaiweka pembeni. Baada ya maneno hayo, naomba sasa ni hitimishe hotuba yangu. Nimesema, mkurugenzi amesema kuna mbuzi anachomwa huko. Sasa unajua kama kiongozi Kama kuna karamu alafu mbuzi inachomwa, kuna maji, kuna soda. Kwa hiyo kuna 100,000 hii. Naomba nikukabidhi mkurugenzi.
Michezo safi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mkuu wa wilaya pamoja na Mheshimiwa mkurugenzi na wanamichezo. Mimi nimesitisha kwamba nije tu huku alafu sielewi kuna nini. Nashangaa naingia hapa lakini nimejawa na furaha. Ni kama nimefanyiwa surprise kwamba nimeingia penyewe pale ambapo napenda michezo. Lakini swala la mkurugenzi kwa namna ulivyo organize timu yako hii na leo iko hapa kwa furaha kwa ajili ya kuwapongeza, mimi nikushukuru. Kwanza nikupongeze kwamba miongoni mwako na nikushukuru kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kama unafuatilia ilani na kweli kwenye michezo ipo, na nashukuru kwa wengi. Kwa hiyo michezo ni ajira, michezo ni furaha, michezo pia inaondoa mambo ya matatizo, magonjwa yote yanaondoka. Nafikiri tumekaa sana Mbwilo saa nyingine ukimbia kimbia sana asubuhi zile nini, lakini leo nimefurahi kukutana na nyinyi hapa. Lakini mimi napenda michezo. Kwangu hapa kuonekana na nyinyi hapa nimeona kitu kipya. Kama nilivyosema nimefanyia surprise. Kwa kweli sasa na mimi jamaa mwe mnaniita mara moja moja nakuja mkurugenzi. Tuungane mkono. Sio mpaka leo DC amenifika, amenivuta kuja hapa na mimi nashangaa. Naomba tuwe tunashirikishana na mimi pia niwe na nguvu ya kutamka jambo ili nifike mbali zaidi.
Lakini tumejifunza. Sisi ni wanamichezo na Midomo FC tuko nao. Na leo katika kuwakaribisha Midomo FC wamekuwa mstari wa mbele sana. Nimeambiwa wamechinja mbuzi, hata kama hawajaenda, lakini kuwakaribisha wachezaji wamechinja mbuzi. Na ni mbuzi mkubwa, tutamtafuna hapa kwa sababu sisi tunaenda na ile slogan, michezo ni furaha, michezo ni upendo, michezo ni nidhamu. Na timu hii imeonyesha nidhamu ya hali ya juu. Na tumejifunza nini kikubwa? Kwamba tuangalie katika mipango yetu ya budget, tununue hata costa tu, kwa sababu hiyo itatupa sisi manufaa makubwa, na hasa kwenye timu hii iliyotupa heshima, imependeza na sare zao, na ikibidi Midomo FC na wenyewe watatafutiwa t-shirt kama hiyo, ili shamra shamra zile na motisha iweze kuonekana, kwa sababu wameonyesha hawana baya. Ingekuwa kama wana baya, mheshimiwa, leo usingewaona hapa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru kwa upendo uliokuwa nao na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na dasi wetu. Jambo hili mmelikuta hapa, lakini mkasema mkurugenzi, bwana mandhari tumekukuta we mwenyewe una sherehe, basi na sisi tutajumuika kwenye sherehe hiyo, baadaye tutaendelea na ratiba za kazi. Tunakushukuru sana bosi, na Mwenyezi Mungu akubariki kudra zote ndogo na kubwa sana. Mheshimiwa Mwalupindi, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya Vijijini, wewe ndio mwenye duka, sisi tunakuheshimu sana, na mkuu wetu wa utawala na itifaki zote tunakuheshimu sana na tunakushukuru sana kwa kukubali kuja kuungana nasi. Baada ya kusema haya machache, mimi niliamshaamsha tu, lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya japo tumemfanya aje tu kwa ghafla, lakini na yeye ana neno la kutuambia, sababu mipira alikuwa anaiona na taarifa za kuachwa kwa Midomo FC alikuwa nazo.
Goli la kwanza lilifungwa na katibu wa afya Dr. Imani Kagesi. Goli la pili lilifungwa na mchezaji anaitwa Kerion, kwa saizi yuko South Africa, alienda kwenye baada ya pale alienda kwenye michezo South Africa. Mechi nyingine tulicheza na Muleba, hawa tulishindana ubavu, tuliishia hivyo hivyo. Lakini mechi nyingine tuliwafunga Temeke, tulifurahi sana kuwafunga Dar es Salaam. Tulishinda goli 2 ambayo ilifungwa na Godmira.
Na jingine wakajifunga wakatuzawadia. Na mechi ya mwisho tulicheza na majirani zetu Rungwe. Tulikuwa na injury za kutosha, walitufunga goli moja, kwa hiyo ilikuwa 2-1. Kwa hiyo kwa sababu ni nyumbani, hatukuwa na sababu ya kujilaumu sana. Kwa kifupi tumefanya vizuri na tuna comment nyingi, kwa mfano ya halmashauri yetu kwamba aliyekuwa na uwezo wa kumfunga Geita kwenye fainali walisema alikuwa ni Mbeya DC tu. Kwa hiyo tuna sifa kubwa tumeitengeneza kama halmashauri na kama wilaya. Mwakani hatutakuangusha. Kilichotukosti sisi tuliwacha Midomo FC. Kwa hiyo tulikuwa tunajishangilia sisi wenyewe. Kwa hiyo hilo tutalirekebisha mwakani, ila kwa mwaka huu tumefanya vizuri, tumepata cheti cha pongezi na tumepewa pongezi za ushindi. Lakini tukiwa kule tulipata support ya Chama cha Mapinduzi. Walitusupport na walitushika mkono, na sio mkono wa kinyonge, ni mkono kweli kweli. Kwa hiyo timu ilikuwa mikono ya salama ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mkurugenzi nisiseme sana, alifanya makubwa zaidi. Hatujawahi kwenda tangu mwaka 2022. Kwa hiyo ni mwaka huu rasmi sasa tumeanza kutoka kama wilaya. Kwa hiyo tunampongeza Bi Erika Egera, mkurugenzi shupavu. Lakini pamoja na sisi tuliongozana na timu ya wataalamu, akiwepo DT mwenyewe alikuwepo na sisi pale Tanga. Kwa hiyo tuna mengi ya kusema, ila kwa muda huu nisiwe na maneno mengi. Mkuu wa wilaya, wewe ni jembe, tunakufahamu tangu ufike. Umekuwa pamoja nasi kwenye matembezi, umekuwepo kwenye maandalizi ya vitu vingi sana. Wewe ni rafiki yetu. Kwa hiyo hata sasa kukuona hapa, naomba.